Hey guys, mambo vipi? Dimpoz batoto ba Msambweni, nasemaje? Kuna hii issue ya huyu bradangu Beka Ruga na shemegi yangu Kibz Moha. Hii issue ilikuwa nimestop, nimesema sitaongea lakini inabidi niongee. Nitaongea kwa sababu gani? Watu wengi sana walikuwa wamenifuata, sijui huyu Beka Kibz sijui ana nini, Kibz sijui miguu yake iko vipi. Hata maposti yenyewe zingine mliziona, watu wanaposti sijui nini, watu wanamshambulia hivi na hivi. Sasa watu wanakuwa wananiuliza, hii kitendo unakifikiriaje wewe kiupande wako? Maana huyu shemeji yako watu wanamuingilia sana, sijui wewe upande wako na wewe upande wako wafikiria vipi hili jambo? Mimi wengi huwa nawajibu tu. Mimi naweza sema tu kama ni mapenzi watu washapendana na yule ni shemegi yangu. Shemegi mwenye brother yangu anamkubali, huyo ni shemegi yangu. Saa hii tayari brother yangu Beka Ruga aseme mimi niko ni huyu, yule sie ni huyu, na mimi pia niko huko huko. Kwenye anaenda na mimi ni huko huko, yani maji yanafuata mkondo. So nataka niwaambie tu wale ambao wanafuatilia sana hayo maisha ya brother yangu na shemegi yangu, mzidi kufuatilia. Maana tuseme sasa hivi washakuwa mastaa. Nyinyi ndio mnawapatia mastaa. Unajua ukisema ndio ustaa ushakuingia. Na nitamwambia shemegi yangu azidi kuvumilia. Najua ni wengi sana, ni wengi sana wanatamani kuwa na Beka Ruga na wanatamani pia kuwa na mahusiano kama yale ya mitandaoni, lakini hawawezi. Nataka niseme kuwa uona kama ile kitendo cha kumfuata airport, kumchukua nini, wengi walikuwa wanafikiria Beka Ruga anakula pesa za Kibz, na wakati akija Kibz akija Kenya atamkimbia, atamwacha mataani, lakini haikuwa hivyo. Mungu alijalia wakapatana, mpaka sasa hivi wanaishi vizuri tu maisha yao ya kawaida. So wale ambao wanafuatilia hayo maisha wazidi kufuatilia, maana najua wengine walikuwa wanaponda ile kufuata airport sijui nini, si mwanamke miguu yake sijui iko vipi. Wengi najua pesa zenu huwa zinaliwa na wanaume, na ikifika ile siku ya kufuatwa airport, amfuatwi airport, nazimiwa simu. Sasa kile kitendo kama kile, wengi waliumia sana roho zao, kwa sababu wana kwa nini ilikuwa hivi, sijui wanafikiria ni pesa zake zililiwa alafu akimbiwa kama sisi, lakini haikuwa hivyo. Unaona kitu kama hicho haikuwa hivyo. So mzidi kufuatilia hayo maisha na maneno yenu magumu na nini. Mungu awabariki.